Kwanza kuhusiana na ishu nzima ya usafiri, usafiri mkubwa sana ambapo wanatumia hapa chuoni ni bodaboda. Akiwa hapa chuoni akitaka kusafiri kutoka hapa kwenda labda mjini na sehemu zingine, ahakikishe anachukua pikipiki ya mtu ambaye amevaa reflector yenye nembo ya SUA, kwa sababu wengi wamechukua mradi pikipiki tu, ameiona barabarani wamechukua, lakini wanaenda kupata madhara huko mbele. Lakini akichukua pikipiki yenye nembo ya SUA, kwa sababu pikipiki zina nembo, lakini wale waendeshaji bodaboda wana reflector ambazo zimeandikwa SUA na namba zipo pale, inakuwa ni rahisi hata kama atapata tatizo ukalii kwamba nilichukua bodaboda reflector namba fulani, kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwa usalama wake. Na tumeendelea kuwashauri hata huko barabarani wasipende kutembea akiwa mmoja peke yake akiwa barabarani, watembee kwa magrupu, lakini vile vile wasipende kutembea sehemu ambazo ni hatarishi. Anaweza kumuona mtu labda mwenyeji anatembea, anaona hii labda ni ndio njia sahihi, lakini kuna njia na maeneo ambayo ni hatarishi, maeneo ambayo sio ya wazi. Lakini kwa nyakati za usiku vile vile wasipende kutembea mmoja mmoja. Wakati mwingine analazimika kwamba lazima uweze kumzuia kwamba asitembee usiku, sio rahisi, lakini ahakikishe kwamba wapo grupu wanapotembea. Katika hali ya kawaida hawa wageni maana wanakuja kuelewa, wengi wanakuja kuelewa baadaye kwamba hawa maafande walikuwa na maana gani. Kuna swala zima la matapeli. Kipindi kama hiki huwa wanajitokeza watu wengi sana, wengine kama wanajifanya kama watumishi wa Mungu, wanawaibia wanafunzi. Nipende sana kuwashauri kwamba waione kwanza idara ya usalama hapa SUA. Sisi ni askari, lakini tunafanya kazi kama askari, lakini tunafanya kazi kama wazazi, lakini kama washauri vile vile. Akipata tatizo asisite kututaarifu. Tutatoa namba za simu ambazo ni zinapatikana masaa 24. Itapotokea tatizo wapige simu, tunafanikisha na hali ya usalama inaendelea vile vizuri.